Hija ni ibada adhim, ni ibada ambayo mbali ya kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini pia kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wa mtu unaweza ukatetereka endapo kwa makusudi hakukusudia, hakujipanga kwenda kutekeleza ibada hii adhimu. Safari ngapi za ovyo watu wanakwenda za gharama kubwa, lakini mtu hajisikii. Hija inakufanya wewe uwe ni mtu wa kipekee. Mara moja tukiwa katika mazingira ya hija, mzee mmoja alimwambia, wewe unajua umeenda safari za kipekee. Tena hija yenyewe alisaidiwa na mtu mmoja maskini ya Mungu, mzee wa kijijini. Nikamwambia umeenda mahala wewe hata mheshimiwa rais wa awamu ya kwanza hakufika. Hata huyo hakufika. Nikamwambia hata yeye maisha yote aliyokaa katika dunia hakufika, wewe leo umefika. Hakuwahi kuja babu yule Al-Kaaba hapa, wala hakuja Mina, wala hakuja Arafat, wala wewe umefika maeneo ambayo athari za mitume zinaonekana. Ni safari ya kujivunia ya kipekee kabisa. Laiti ingekuwa haikuhimizwa na dini, ile kuweka historia yako tu mtu kwenda Maka ilikuwa inatosha kwamba umeenda mahala pa kipekee kabisa. Huku mwingine anaweza kwenda mtu yote, awe mcha Mungu awe muhuni fulani, anaweza akenda, lakini eneo hili la Makka ni eneo la watu wenye imani za kweli za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ina mtiririko mkubwa. Wale wanaosema malaika wale hiji pia wanaielezea, wanaosema si kina nani wale hiji walielezea, lakini tunachosema sisi itoshe hii ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ya kihistoria inafanyika katika nyumba ambayo ni ya kale kuliko zote, bali ni nyumba pekee iliyojengwa kwa ibada. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iliyokuwa iko Bakka. Bakka ndiyo Maka, eneo lile kama bonde ndipo penyewe pale, ni ile iliyokuwa Bakka mubaraka, iliyokuwa eneo la Maka iliyobarikiwa. Sasa nyumba ya kwanza ndio ile, wewe unapata fursa ya kwenda. Sasa ukisema ile ya kwanza kuwekwa kwa ajili ya watu, na wewe ukajiunga ukashiriki, unafanya ibada ambayo ni adhim sana. Lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na kuna mambo mengi ya kiuongofu kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, na kweli kila anayekwenda kwa nia nzuri hatoki patupu, utajiona namna ulivyobadilika katika Uislamu wako. Ukimwona mtu anaenda hija kila mwaka na habadiliki katika kuboreka Uislamu wake, mtilie mashaka sana. Ameendaje mtu huyu bado amekuwa khabithi kiasi hichi? Hija inawatengeneza watu. Wewe unafika mahala ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, unafika mahala ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekulia, uko mahala ambapo Nabii Muhammad kwa mara ya kwanza ameteremshiwa Qur'ani, uko mahala ambapo Uislamu mipango ya kuhamia maeneo mengine ili ufikie imefanyika. Wewe unajikuta uko vile vile tu. Usugu wa kiasi gani? Makamu Ibrahim, wa man dakhalahu, na mtu mwenye kuingia katika nyumba hiyo, Maka hiyo, kana aminan, anakuwa ni mwenye amani tena ya kudumu. Wanasema wataalamu wa tafsiri, ikisemwa wa man dakhalahu kana aminan, haimaanishi hata ukifanya chokochoko amani haitetereki. Anakujulisha mwenye mji huu kwamba ni mahala pa amani. Kwa hivyo unapoenda na wewe uende ukizingatia tunu hii aliyoweka Mwenyezi Mungu katika mji mtukufu wa Maka. Usifanye chokochoko zozote, usifanye visa vyovyote, usifanye hila zozote, ili ibakie hivyo. Kana amina. Na iliombewa na Nabii Allah Ibrahim mara hizi mbili. Aliombea pakiwa si mji, Rabbi ij'al hadha, jalia eneo hili baladan amina, paje kuwa mji wenye amani. Ulipokusha kuwa mji, aliombea tena Rabbi ij'al hadha albalada aminan, huu mji ambao niliomba uwe sasa ushakuwa, jalia wenye amani. Baada ya amani, warzuq ahlahu min athamarat. Kula na amani, nini kinatangulia? Amani kwanza.
Kwa hiyo Makka ni kielelezo cha amani, na hija yenyewe inatoa taarifa na tangazo la amani. Wanaokwenda hija, waliojaliwa kwenda, wanajua hakuna mtu aniyotilia mashaka usalama wake akiwa kule, hata kama mtu huyo sio wa miji mikubwa kama Dar es Salaam na mfano wake. Umtoe mtu vichochoroni kabisa kijijini huko, kwamba utaenda hija mwaka huu, hawezi kufadhaika akiwa kule, anajua niko salama kama yuko kijijini kwake vile. Ndivyo namna Allah alivyotengeneza ule mji na ndivyo unavyopaswa uwe. Kwa hiyo ni kielelezo cha amani, lakini pia ni kielelezo cha tauhidi. Nabii Allah Ibrahim na manabii wote wanaosimamia pale, akiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba ile inatakiwa ienziwe. We hata kama ukikuta vitu mle, mbona watu wanashikashika jiwe, si ushirikina? Hamna. At-tahira baitia lit-taifina wa wote hao akifina qaimina arrukai sujud ni kwa ajili yao. Nabii Allah Ibrahim amejenga, ametakiwa itoharishwe nyumba, haina athari za ushirikina. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa anafanya tawafu alikuwa anasema peke yake na kitu kisichosema. Akiliambiwa jiwe jeusi, akiliambia inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa, hakika mimi najua wewe Hajar al-Aswad ni hajar, ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, huwezi ukamdhuru mtu wala kumpatia manfaa. Walaula anni, na lau isingekuwa mimi, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk, lau ingekuwa mimi sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakushika na kukubusu jiwe wewe, ma qabbaltu. Kwa hiyo si athari za ushirikina, bali ile ni ibada iliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.